Ni tukio la kusikitisha ililosababisha watu 7 kupoteza maisha katika ajali iliyohusisha lori lililokuwa limebeba matofali kugongana na bajaji kwenye eneo la Kiduri Bariadi mwendo wa saa 2 usiku wa kuamkia leo. Manusura amesema dereva wa lori hilo alikuwa akijaribu kulipita trekta lililokuwa mbele yake.
Kwenye lile lori lililokuwa limebeba matofali. Sasa tumefika maeneo ya Kidulia pale, ile lori tukakutana na bajaji mbele yake, pembeni yake kulikuwa na trekta. Sasa dereva wetu aliyekuwa anatuongoza ametaka kuipisha hivi trekta, pembeni akakutana na bajaji. Kwa hiyo ile bajaji ndo akagongana nayo sisi.
Ikakurupuka kutoka ndani, nilikuwa na watu pale, tumekimbia mpaka hapa, tukakuta bajaji ilikuwa imeshang'ang'ania kwenye ile lori. Watu wa hapa wananchi ndio wakawahi kuwavuta wale watu kutoka kwenye bajaji kuwatoa, huku moto umeshashika ile bajaji.
Tumeweza kupokea jumla ya watu 15 ambapo majeruhi ni watu 8, 7 wakiwa wanaume na mwanamke akiwa ni mmoja. Lakini sambamba na hao, kati ya watu hao 15, watu 7 wameweza kufariki dunia, kati yao wanaume wakiwa ni 5 na wanawake wakiwa ni 2. 6 walifika hapa wakiwa wamesha aga dunia na mmoja alipoteza maisha akiwa anahudumiwa katika eneo hili la hospitali. Na hali za majeruhi mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri.
Idara ya usalama barabarani ndani ya jeshi la polisi mkoani Simiyu imeshauriwa kukutana kwa dharura na madereva wa vyombo vya moto kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuepusha ajali. Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.